Jumbe Mkuu, mmoja wa wanamuziki waliopita katika bendi kubwa nchini ikiwemo Juwata Jazz Bendi, Wana Msondo Ngoma, DDC Mlimani Park, Sikinde Ngoma Yokae na Da International Super Bomboka iliyokuwa chini ya jabali la muziki almarhumu Marjan Rajab. Jumbe mwenye sauti inayovutia katika radha ya muziki anasema muziki wa dansi nchini bado una hadhi, isipokuwa wanamuziki wao wamekosa ubunifu wa tungo zao na kushindwa kutumia majukwaa mbalimbali kujitangaza.
Inatakiwa ni tufanye kitu ambacho kitakwenda samba. Tena tukifanya hivyo itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu nchi yetu itakuwa tajiri zaidi. Ukija kwenye muziki wa dance tunaweza kamata Afrika. Pia kwenye muziki labda hii mingine ya sasa hivi tunaweza kukamata. Pia kwenye taarabu, zamani taarabu ilikuwa inauzwa mpaka Maburundi, wapi wapi, wanamuziki wetu wanakuja kuchukuliwa wanapelekwa Burundi, wanakuwa ma professional kule. Sasa unajua sisi wote wa Tanzania tunatakiwa tufikirie kama nchi. Kama nchi, wawe watu wanashughulikia muziki ya taarabu, wawe watu wanashughulikia muziki wa dance, watu sio kufikiria labda hapa ni pesa iko hapa niende au vitu gani. Unajua pesa haina mwisho wake.
Jumbe amesema amerejea nchini kwa lengo la kuisaidia sekta ya afya kwa kuleta vifaa tiba vya kisasa wakishirikiana na kampuni ya Japan Tanzania Medical International JTMIC ili kumuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan katika kupunguza adha ya ukosefu wa vifaa tiba kwenye sekta hiyo.
Nimeona tatizo hili lipo na hivi vifaa ni muhimu sana ikiwezekana tukivipata hapa Tanzania. Ndio sababu kubwa ambayo imenifanya nijaribu kuwashawishi na bahati nzuri wakakubali.
Support Tanzanian health sector and assist to improve this country's medical environment.
Tunajaribu kuunga mkono sekta ya afya, kusaidia na kuweka usawa wa vifaa tiba hapa nchini.
Kwa hiyo sasa hili linatupa somo kwa wanamuziki ambao wengi wako nje, waige mfano wa Fresh Jumbe ambaye ameonyesha kwa mapenzi yake kwamba huku ndo nyumbani kumenoga, hakuna sehemu nyingine yoyote. Kwa kila tunachokitafuta nje turudishe nyumbani.
Samia Suluhu, rais wetu mpya, endeleza pale alipokuachia.